Be willing to go and submit.
Lakini ni lazima uwe tayari kwenda kunyenyekea chini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Pride will kill you. Pride will kill you.
Kiburi kitakuua.
If I did not listen, I could not be standing here before you.
Kama singesikia, singekuwa nasimama hapa mbele yenu,
Because I want to tell you another thing.
kwa sababu ningewaambia kitu kingine.
Your destiny is also in the hands of men.
Hatima yako iko pia kwa mikono ya wanadamu.
Don't go around despising men.
Wewe usiende huku kudharau watu, usifanye hivyo.
No, don't. Only foolish people do that.
Ni wapumbavu tu wanafanya hivyo,
Because there are men who speak your name in boardrooms you have never been and places you have never been.
kwa sababu kuna watu watataja jina lako mahali haujawahi kuwa.
If you want to do anything, show men your integrity, your intelligence, and do your work.
Kama unataka kufanya kitu,
Let your work speak for you.
onyesha watu maadili na ujuzi, wacha watu kazi yako ijizungumzie yenyewe.
When the company will be sitting in a board and saying, "We are looking for IT guy, we are looking for this," then somebody will say, "I know a guy.
Wakati watu watakuwa wamekaa kwenye kamati wanasema tunatafuta mtu wa IT, mtu atasema kuna mtu anaitwa hivi, ninamjua mtu ambaye anaweza kufanya hivi, ninajua mwenye anaweza kuandika hicho,
I know a guy who can do that. I know a guy who can write that." Because God, your destiny is with men.
kwa sababu hatima yako iko mikononi mwa watu.
God will use men to bring you to your place.
Mungu atatumia watu kukuleta katika hatima yako.
Hello? God will use men to bring you to your place.
Mungu atawatumia watu kukuleta mahali pako,
But if you keep throwing stones to everybody,
lakini wapo utakuwa unarusha tu mawe kwa kila mtu.
what you are doing is you are killing your destiny.
Kile unafanya unaua hatima yako.
There are going to be a procurement process in a company.
Kama kuna ule ununuzi katika kampuni
And they are looking for tiles or they are looking for clothes or to do something.
na wanatafuta bidhaa ya kufanya kitu fulani,
Somebody will say, "I know a fundi who can make us quality."
kuna mtu atasema ninamjua fundi ambaye atatutengenezea kitu kizuri,
And that tender will be worth billions.
na hiyo kandarasi itakuwa ya mabilioni,
Because you were faithful.
kwa sababu wewe ulikuwa mwaminifu.
Your name shall be mentioned in places that nobody has ever thought of.
Jina lako